Sasa akauliza swali mama mmoja kwa njia ya karatasi kwamba yeye kaolewa au anauliza ndugu yake ameolewa ndoa ya siri bila ya hata mzazi wake kujua. Sasa vijana nyinyi mwogopeni Allah. Mwanamke haruhusiwi kuolewa ikiwa mzazi wake hataki. Sasa vijana nyinyi mwogopeni Allah. Mwanamke haruhusiwi kuolewa ikiwa mzazi wake hataki. Tena sheria inasema ya Kiislamu namna mzazi alivyokuwa ni mtu mzito mbele ya Allah. Mzazi akikwambia simtaki mkeo, katu katu, hakuna cha kumswalia mtume hapa, simtaki ama mimi au yeye. Umemaliza njia zote, suluhu zote, kwa wazee wenzake umeenda kuambia, wazee wanamsema bana, mzee mwenzetu sio hivyo, hasikii mzee wako. Uislamu unakulazimisha lazima utekeleze matakwa ya mzazi wako. Kama madhambi atayapata siku ya mwisho yeye, kama kuna madhambi atapata. Hadithi chungu mzima. Ya kwanza, Nabii Ibrahim anamwambia mke wa Ismail, kitasa cha mlango kibadilishwe. Mbona kumtafuta kusema huyu baba vipi? Mke hakuniozesha yeye, katutupa mimi na mama, kanitelekeza, manake mimi nimeoa kwa nguvu zangu, anakuja ananiingilia kwenye mapenzi yangu, bwana udingi vipi huyu? Hakusema tit for tat, akatekeleza. Sayyidina Umar ibn Khattab anamwambia mtoto wake Abdullah ibn Umar, mwache mkeo, simtaki. Baba we sahaba, nipe ila yake. Asa mimi nasema hivi, sitaki, mwache. Kaenda kwa hakimu Mtume Muhammad. Mtume akamwambia ati abaka, mtii baba yako, tekeleza alichokuamrisha. Soma Riyadhu Salihin utakuta mlango wa kumheshimu mzazi. Soma Riyadhu Salihin utakuta mlango wa kumheshimu mzazi. Sasa mimi sikusudia hapa kuwapa nguvu fulani au sababu wazazi waachishe ndoa za watoto wao, kwa sababu hata mzazi kama hana sababu na yeye basi kamchukia yule mtu, anapata dhambi kwa sababu kavunja nyumba, japo anastahili kutiiwa, lakini na yeye atakuja kuulizwa siku ya siku, hukuwa na sababu. Mwanamke hakuwa na matatizo maskini. Sasa kuna vijana akiposa akikataliwa kule Dar es Salaam anakwambia kakataa sio kwa sababu ya pesa. Sasa dawa yake inajulikana nini? Mpe mimba. Na dawa mbaya kweli kweli, na kweli wanapatia kwenye dawa ile. Wewe uliyemkataa utafoka siku za kwanza, nani huyo mwana haramu mkubwa? Utapiga kelele siku mbili tatu, asema wewe bibie, mwito wewe Firauni mwenzako aje alete kaoe kabisa. Sasa hii sio issue, sio Uislamu na sio suluhisho. Hii ni dhambi. Mabuni ala alkharabi kharabu. Ikiwa utajenga nyumba juu ya msingi ulio mbovu na nyumba pia ni mbovu, kwa njia uliyopita na taratibu ulizopita ya kuzini na mtoto wa mtu mpaka ukampa mimba ili uje kupewa na mzazi wake uhalalishiwe, hakika haya ni matatizo makubwa. Ndoa hii haina kheri wala baraka. Ikiwa utajenga nyumba juu ya msingi ulio mbovu na nyumba pia ni mbovu, kwa njia uliyopita na taratibu ulizopita ya kuzini na mtoto wa mtu mpaka ukampa mimba ili uje kupewa na mzazi wake uhalalishiwe, hakika haya ni matatizo makubwa. Ndoa hii haina kheri wala baraka. Ndio unakuta sasa mzazi anaweza kamuozesha hali ya kuwa ni mjamzito, ambapo wanawachuoni wa Kiislamu wanakataza na wanasema ni haram mwanamke kuolewa akiwa mjamzito, hata kama ile mimba aliyempa ndio anataka kumuoa. Haram mwanamke kuolewa akiwa mjamzito, hata kama ile mimba aliyempa ndio anataka kumuoa. Bakora hawapigwi, adhabu hawapewi. Ndio maana watoto wa haramu wamejazana.